Mambo vipi, mambo vipi mtazamaji wa Tubonge Upenge TV. E bana, mimi nilikuwa na ngoja tu Jumapili ipite kwa sababu niko na story moja, story moja noma sana kuhusiana na ishu moja ambayo iliweza kutokea siku ya Jumamosi. Wapi? Taveta. Upande gani? Pale Drop Zone. Tuliona kwamba siku ya Jumamosi kulikuwa na show pale, na katika posta pale tulimuona msanii Ramfire ndo alikuwa guest artist pale, Hyper alikuwa Wabebe. Sasa siku ya Jumamosi ilipofika, unajua lazima tusupport game, lazima tusupport sanaa. Nilijaribu kuwasiliana na Wabebe nikamuuliza, Wabebe vipi, uko wapi? Jamaa akaniambia mimi kuanzia saa 9 nishatimba, niko drop zone, nimetulia hapa na ngoja shughuli ianze, kwa sababu kuna wasanii kadhaa ambao nilikuwa nimempatia Wabebe pale, kwa sababu yeye ndo alikuwa hyper pale, nikamwambia patia jamaa platform pale. Sasa Wabebe alitulia pale saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, hakuna mtu hata mmoja. Tunaongelea management zima pale Drop Zone, watu ambao waliongea pale, njoo mwanangu, njoo pige show, njoo. Hakuna hata mmoja pale alimpigia simu akamuuliza Wabebe umefika, ama Wabebe uko wapi? Ama utatulia hapa, tulia hapa, ama umekula ndugu yangu. Mida kama saa 4 pale kuelekea saa 5, mimi nilikuwa naenda location pale, nilikuwa naenda pale drop zone pale. Kufika pale getini pale, kiingilio ilikuwa by the way unanunua bia pale shilingi 250 ya kama sijakosea. Sasa wale wasanii nilikuwa nao pale, nikamwambia Wabebe vipi bana, si ukuje uchukue wasanii bana waingie ndani wa perform. Wakati tuko pale kidogo, msanii Ramfa anafika pale. Msanii Ramfa akifika pale, wakati anataka kuingia pale kwa ile geti pale, anazuiwa. Guest artist anataka kuingia pale, anazuiwa, anaambiwa kiingilio pale getini pale drop zone, anaambiwa kiingilio. Rafa aligeuka pale, nikamsikia amepiga simu pale, ah, wewe vipi bwana, mimi nalipishwa vipi wewe, mambo kama jamani, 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 what is going on eh? Ilibidi sasa jamaa pale ndo aseme kwamba mimi hata kama ni hiyo show acha ikae. Jamaa akaamua kutembea, tulitembea naye mpaka pale mbele ya KMTC pale, kwa wale ambao wanafahamu hiyo place pale, ndo gari kamkujia sasa. Ah, jamani, Wabebe hakuperform kabisa, lakini alikuwa kwa posta pale, akaambiwa kwamba lazima ataperform, lakini alipokuja hakuonana hata na management. Bro, umekujaje? Vipi? Karibu sana, mic ndo hii. Kwanza alisikia tayari kuna hyper mwingine yuko pale kwa jukwaa pale. What is going on? Wewe unadhani kwa nini? Hebu tusaidiane kutafuta majibu pale, tusaidiane tu kutafuta majibu, mbona? Alafu hapa ni nyumbani, hawa ni vijana wa nyumbani. Why? Hiyo ndo hali halisi nyumbani kabisa, wasanii wetu wa nyumbani kabisa. Na nikufahamishe kitu kimoja, mtazamaji, wale watu walikuwa pale getini, si eti kwamba walikuwa hawamjui Ramfire, wanajua. Si eti kwamba walikuwa hawajui kwamba atakuja kuperform, wanajua. Si eti kwamba hawamjui, wanamjua. Nini ambayo inaendelea jamani, nyumbani kabisa. Mida ya saa 5, acha nimalizie story. Mida ya saa 5 pale, Wabebe akatoka nje sasa, nje ya geti kuja kuonana na wale wasanii ambao alikuwa wapatie platform pale ili wasije wakamuona kwamba yeye ndo mbaya, yeye ndo amewakatalia, yeye ndo amekataa wasiingie ama wasiperform kitu kama kile. Wabebe alivyotoka akaongea na wasanii pale. Baada ya kuongea na wasanii, jamaa alivyokuwa anataka kurudi ndani akaambiwa nini? Kiingilio.
Eh? Akaambiwa kiingilio. Nakumbuka nikiongea na mabebe ananiambia, "Kaka Juma, hata vitu ambavyo nimeacha huko ndani si eti ni vya pesa mingi, acha tu vikae, nitatafuta vingine nitanunua. Nimetumia gharama kutoka Nairobi kuja hapa kwa ajili ya kusupport event, lakini ni kama tu jamaa walikuwa wanataka kunichafulia jina, sababu utanikaje kwa posta na kujaje na unashindwa hata kuonana na mimi, kuongea na mimi." Hiyo yote ilitokea pale Dropzone pale siku ya Jumamosi tarehe 18 pale. Hebu TUSAIDIANE kutafuta majibu. Wewe unadhani kwa nini? DJ Phil, mimi sijui kama story umeisikia. Phil, mimi sijui kama umeisikia mwanangu, kwa sababu umekuwa kwa hii game for long. Phil, eh? Amekuwa kwa hii game for long. Hebu bana TUSAIDIANE kutafuta majibu. Kwa nini? Hebu weka comment hapo alafu TUSAIDIANE kutafuta majibu ndani ya Tubonge Upege TV kama kawa. Nipe maua yangu niite Kaka J, Kaka Juma.